Kundi la viongozi wanawake kutoka kaunti ya Taita Taveta wamejitokeza kutoa misimamo mpya wa kisiasa ambao watachukua kufuatia ushindi wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu uliopita. Viongozi hao wanadai ni wakati wakazi wa Taita Taveta wajumuike na kaunti zingine za ukanda wa Pwani ili kusaidia serikali kutekeleza manifesto yao. Mwanahabari wetu Bill Otieno ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanawake hao wakiongozwa na kundi la Taita Women for Change wamejumuika na kujitokeza wazi kwa mara ya kwanza tangu kuapishwa kwa Rais William Ruto. Wamewahimiza viongozi wa Taita Taveta bila kuzingatia msingi wa vyama kuiunga mkono serikali ya William Ruto kwa manufaa ya maendeleo ya kaunti hiyo.
Sisi tumekuwa kwa opposition, yani hakuna siku ama mwaka tumekaa kwa serikali. We always oppose whatever comes up, we are just used to opposing. But what benefit do we gain at the end of it? What do we gain from being in opposition? There is nothing. We always lose. And now we realize that we are the last county out of 47.
Aidha, wamedai eneo hilo kutokuwa serikalini kwa mwongo mmoja umechangia maendeleo duni.
Mama yoyote ataangalia jamii yake. Sisi kina mama tunajulikana ya kwamba utafanya vyovyote watoto wasilale njaa. Leo tumekuja wachache, lakini tuko wamama na maelfu ambao wamesema yes, wanataka kukua katika frontline.
Tuko na wamama wa sokoni, tuko na wamama professionals, tuko na wamama wa biashara. Wote tuko pamoja na wote tuko na shida moja. Tuko na machungu kwa sababu ya hii kaunti. Kwa miaka 10 hela zinatoka kwa serikali kuu na hela zinakuja kwa hii kaunti, lakini nyote mtakubali na mimi, hakuna hata kiwanda moja kimetengenezwa kwa hii kaunti.
Kwa sasa wanawahimiza wanawake na vijana katika kaunti hiyo kuweka tofauti za kisiasa kando na kujiweka kwa makundi yatakayofaidi ruzuku za miradi kutoka serikali kuu. Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.